Rais wa Marekani Donald Trump anathibitisha kumwambia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba asifanye mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Iran.
Yes, I did. Next question, please.
Just last one on sanctions.
I did. Yeah, I did.
If Senate Republicans want to push forward.
It's not a warning. I said I don't think it's appropriate.
What exactly did you tell him? Did you caution him?
I just said I don't think it's appropriate. We're having very good discussions with him, and I said I don't think it's appropriate right now.
Donald Trump anasema kwamba nilimwambia hili lingekuwa jambo lisilofaa kufanya hivi sasa kwa sababu tuko karibu sana na suluhu. Trump aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa katika ofisi yake huko White House. Rais wa Marekani Donald Trump alithibitisha siku ya jana Jumatano kwamba alimuonya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wiki iliyopita asichukue hatua zinazoweza kuvuruga mazungumzo yake ya nyuklia na Iran. Nilimwambia hili lingekuwa jambo baya kabisa kufanya na ni kwa sababu tuko katika mazungumzo, aliwaambia waandishi wa habari wakati akieleza na kutoa ufafanuzi akisema kwamba hiyo inaweza kubadilika wakati wowote, lakini ni kutokana na namna ambavyo Bwana Netanyahu alikuwa na mpango thabiti wa kuweza kufanya mashambulizi dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran. Trump amethibitisha kauli hiyo akisema kwamba moja kati ya jambo muhimu ni kufanya kile ambacho mnacho mezani, badala yake pale ambapo jambo litashindikana, hatua ya pili itafanyika, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Wiki hii vyombo vya habari vimekuwa vikieleza juu ya suala la makubaliano na mzozo kati ya Donald Trump na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa nchini Israel kutokana na kile ambacho Bwana Trump alimweleza Netanyahu ambaye hakubaliani na kauli zake. Hata hivyo, ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baadaye ilikanusha taarifa hizo na kuziita ni habari za uongo, lakini rais wa Marekani Bwana Trump anathibitisha kwamba hii ni kweli na hakukuwa na uongo ambao uliandikwa katika gazeti la New York Times. Hata hivyo, ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilitangaza siku ya jana Jumatano kwamba haina mpango wa kufanya mashambulizi dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran, lakini mpango ulikuwepo kama alivyosema rais wa Marekani Donald Trump. Kwa mara nyingine tena, njia za hofu zinaeneza habari za uongo na udhalilishaji, afisa wa ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kupitia gazeti la The Jerusalem Post. Wakati huu anajaribu kudai kwamba maneno ya Trump yanakinzana na jibu la ofisi ya Waziri Mkuu leo asubuhi kuhusu makala katika gazeti la The New York Times, wakiwaita ni waandishi wa propaganda, wakisema kwa mara nyingine tena hawaruhusu ukweli kuwachanganya. Hii kwa sababu amelithibitisha ni kwamba hakukuwa na propaganda yoyote wala hakukuwa na uongo. Kulingana na ofisa mkuu wa ikulu ya White House, Trump alisisitiza kwa Netanyahu kwamba chaguo la pili bado liko mezani, lakini anapendekeza kwanza kuona ikiwa suluhu la diplomasia linaweza kufikiwa. Afisa huyo aliongeza kuwa wakati wa simu hiyo, Rais Trump alimhimiza Netanyahu kuchukua hatua za tahadhari. Shirika la habari la serikali la N12 limeripoti kwamba simu kati ya Trump na Netanyahu ilikuwa ya wasiwasi. Mazungumzo kati ya Teheran na Washington yaliingia katika duru ya tano mapema mwezi Mei. Maafisa wa Marekani na Iran walionyesha matumaini katika mazungumzo hayo, lakini maafisa wa Israel wameelezea mara kwa mara wasiwasi wao kuhusu kupoteza nafasi yake ya kuishambulia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kadhalika, bado kumekuwa na wasiwasi kwamba isiposhambuliwa Iran kutakuwa na hali mbaya katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, kwani wakati wote Iran ina mpango wa kulipa kisasi na kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa ardhi ya Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, tutakujuza yanayojiri duniani.